Kwa sasa hivi tuko kwenye, tuseme ni msimu wa mvua, ingawaje haujaanza vizuri kule North Eastern, lakini utabiri hata wa jana umeonyesha kwamba kutakuwa na mawingu haya, mawingu mazito haya tunaita cumulonimbus cloud. Sasa mawingu haya yametokea kule maeneo ya Arusha, lakini kidogo mpaka Kia tumepata upepo mkali. Ni mawingu ambayo yanatembea. Sasa yale mawingu makali yale haya yanasababisha radi, yanapokuwa yako stationary, ina maana kwamba utapata upepo mkali kwenye maeneo tu yale ambayo haya mawingu yapo, lakini kama yakiwa yanatembea ndio yanaweza kusababisha kimbunga kama kile. Sasa leo yalikuwa yanatembea na tunaona kwamba kwa upande wa Arusha tulikuwa na upepo ambao ulivuma mpaka kilomita 48 kilomita kwa saa. Kia upepo uliongezeka mpaka ukafikia kilomita 50 kwa saa. Sasa na hali ile ambayo kulikuwa na vumbi nini, kwa hiyo kukaa na dust storm ambayo tunaita dust storm ambayo ilikuwa nzito sana, imepunguza visibility kwenye maeneo mengi, yani ule uwezo wa kuona umeweza kupungua. Lakini hata hiyo ni kitu ambacho kimetokea tu kwa muda, ni temporary. Kwa hiyo baada ya muda hali ina improve.
Pengine labda kimbunga hiki kinaweza kikaendelea tena au kikaleta madhara.
Hapana, kama nilivyoeleza kwamba haya mawingu yalikuwa yakitembea, lakini tunaona kwamba tunavyoangalia mifumo ya hali ya hewa ni kitu ambacho baada ya muda hali itarudi kuwa shwari. Hata wakati huu unapoongea tayari hali imeanza kwenda shwari. Ule upepo ambao ulikuwa mkali kilomita 48 kwa saa tayari sasa hivi umeshashuka, tuko kwenye kilomita 10 kwa saa. Kwa hiyo utaona kwamba ni hali ambayo inatokea kwa muda mfupi na kupita.
Na tunapozungumza ya imetokea kama dakika 15 hivi, lakini tunavyozungumza hivi sasa mvua inanyesha hapa Arusha na ni matokeo inahisi pia.
Sasa hivi ni mvua sasa, lakini lile vumbi si umeona halipo eh?
Vumbi tayari limeisha, mvua inanyesha sasa.
Ni mvua sasa inanyesha. Kwa hiyo ndio hayo mawingu niliyokuambia tunaita cumulonimbus cloud, CBs. Kwa hiyo sasa yamekuja na ule upepo mkali, yalikuwa yakitembea, nani lile vumbi, kukawa na kile kimbunga ambacho kinapunguza upeo wa kuona, lakini baada ya hapo sasa imekuja mvua na tayari ukiangalia anga hapo imekuwa mawingu ni overcast eh. Mawingu hayo yametanda, mvua inanyesha sasa kwa sasa hivi, lakini baada ya muda itapita hiyo.